Jina langu naitwa Suhaila Salum, ni mdogo wa tatu wa marehemu. Ilikuwa majira mida ya saa 3, nilikuwa jikoni napika, dada wa kazi alikuwa nje. Tukasikia milio ya risasi. Kwanza kabla ya hapo, dada wa kazi alikuja pale akachungulia pale dirishani, ananiambia, "So nasikia kwamba kama chumbani kwa dada kuna malumbano, dada anagoma." Nikamwambia anagoma kuhusu nini? Akasema anagoma kuhusu kwamba anasema sijui napiga simu zangu upokei. Nikamwambia hicho tu, yaani yeye amemaliza tu kuniambia hivi. Kakaa kama dakika 5 hivi tukasikia milio ya risasi. Baada kusikia milio ya risasi yule dada akaanza kukimbia, ananiambia, "Su tuondoke tuondoke." Nikamwambia hapana, siwezi kuondoka, dada yangu yupo huko, wewe amepata na matatizo. Nikasimama nikasogea mpaka pale chumbani kwao pale mlangoni. Nikaita dada, shemeji, kimya. Nikarudi jikoni. Nikakaa kidogo tena nikasikia nyingine. Nikasogea tena nikaanza kumuita dada, dada, kimya, shemeji, kimya. Nikarudi jikoni nikakaa. Nikakaa tena kidogo nikasikia nyingine, nikatulia. Nikasikia tena nyingine ya nne ambayo ilikuwa ya nne ya mwisho. Akapiga nikasikia nikatulia. Maana huenda ningetoka pale na yeye huenda angekuwa na hasira na mimi akanipiga. Siwezi jua, maana nikasubiri kwanza nikatulia. Baada ya kusikia mimi mtu anafungua mlango ndo kuchungulia namuona anaishirizia, alikuwa ameshikilia bastola. Akaishirizia mimi kutoka hapo nikaenda chumbani kwa dada yangu, nikamkuta dada yangu yupo kitandani anavuja sana damu. Mimi kutoka hapo nikaenda kuomba msaada kwa jirani. Lakini kabla hajafanya hivyo, inasemekana kwamba mapolisi walivyosema waliangalia simu yake, aliwasiliana na watu wanne kabla hajafanya tukio, na akasema kwamba naenda kumuua mke wangu na mimi najiua, nimeshindwa, sijui nini nini, akawa analalamika hivyo. Anasemekana mtu mmoja wapo aliyowasiliana naye amekamatwa, ila sina uhakika. Alivyoondoka mimi nikaenda chumbani kwa dada yangu, nikamkuta dada amelala kitandani. Nikatoka hapo nakimbia nikaenda mpaka nyumba jirani nikaomba msaada. Omba msaada, yule mama akawa ni kama anasita, maana ugomvi mara ya kwanza ulipotokea shemeji aliwapiga marufuku yeye na mume wake, akasema kwamba nyie ndio mnasababisha mimi na mke wangu tuachane, kwa hiyo sitaki mazoea, nisione mnakanyaga hapa. Akawa anaogopa, ananiambia mimi siwezi kwenda hapo nyumbani kwenu, shemeji yako ashanipiga marufuku, siwezi kwenda hapo, huenda yupo karibu na mimi akanijeruhi, siwezi kwenda. Mimi nikaona na sita sita nikatoka hapo, kwa siku hata nimevaa ndani, nikatoka hapo na kimbia nikaenda mpaka huko barabarani kule mboga mboga, naenda kutafuta usafiri. Tafuta usafiri nikakuta pale bodaboda, nikaulizia wapi karibu tutapata taksi, maana pale nyumbani tulikuwa mimi, dada wa kazi na huyu mtoto, hamna anayejua kuendesha gari. Kaulizia bodaboda wakasema kwamba hapa karibu hamna taksi. Nikamwambia nyie hamwezi kunisaidia. Akasema, wakatoka hapo wakasema labda tupige simu kwanza polisi. Wakapiga simu polisi, wakaja na polisi wawili na bodaboda mmoja, wakawa watatu. Polisi mmoja na kuingia ndani kuangalia, akakuta maganda ya risasi yalikuwa 7, lakini sisi tulisikia risasi zilipigwa 4. Kwa hiyo sijajua kama zingine alimpigia hapo hapo ili isiwe sauti, sijui. Tukaenda Bugando, mimi, marehemu dada, mama jirani na polisi ndio walikuwa wanatuendesha. Tukaenda Bugando, wakamchukua dada wakamuingiza, nikamwambia polisi, nikatoa wazo kwamba tuje huku nyumbani Kirumba tutoe taarifa tumwambie baba, maana mimi nilikuwa nimekariri namba 2 ambayo ni ya Swalha na baba. Ya baba kila tukipiga sio sahihi, kila tukipiga sio sahihi. Tukamwona tupeleke mgonjwa hospitali afu tuje hapa. Tukampeleka mgonjwa hospitali, polisi akasema subirieni kwanza. Tukasubiri kama dakika 5. Baada ya hapo tukaja huku nyumbani tukamkuta baba alikuwa hapo nje. Akasema kuna nini? Mbona Kabila amenipigia simu ananiambia kwamba dada yangu amepata matatizo. Huenda na kaka na yeye aliambiwa na mtu, wale watu wanne mmoja wapo alimwambia kwamba shemeji yako anafanya hivi na hivi na hivi. Ndio tukamuelezea kwamba dada akapiga risasi huko Bugando. Wakaenda mpaka pale baba yetu mpaka gari, wakaongea na polisi, mimi nikahitajika kwenda polisi. Nikaenda polisi nikatoa maelezo. Nilipotoa maelezo tukaenda Buswelu. Kwenda Buswelu yule polisi akasema kwamba akaongea na baba kwanza, akasema kwamba maiti nani dada yenu amepoteza maisha. Baba kutuita sisi akatuambia dada yenu amepoteza maisha. Tukatoka hapo tukaenda mpaka Buswelu, tukaangalia vitu, wakasema tusiguse kitu chochote, damu zetu tuziache pale pale. Hapo mapolisi wamesema kwamba alipopiga risasi hapa Ubongo kidogo ulimwagika. Hata jana tulivyoenda asubuhi tulikuta damu zilikuwa zimeganda na huo ubongo ulikuwa mweupe. Tukaamua
Mimi ni sehemu ya family. Kweli
tayari.
huu msiba tumeupokea kwa masikitiko makubwa. Nasema huu msiba tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu kwanza ni mtu alikuwa wa watu, hakuwa na uhasama na mtu yoyote, na kwanza bado binti mdogo, miaka 26, 27, bado ni binti ambaye ni mdogo kwa kweli. Kwa hiyo mengi ya kuzungumza familia imeshazungumza, sisi tunachoweza kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila mja ana safari yake. Mimi naitwa Zubeda Halfani Mambo.
Shemeji yangu alikuwa kazini huko visiwani kwake. Dada yangu akamuomba pesa, naomba nipatie pesa mamangu nikaoshe nywele, unaona? Shemeji yangu akamtumia pesa. Akamwambia mke wangu pesa hii hapo, nenda kaoshe nywele.
Kiasi gani?
Ilikuwa shilingi 70,000 nakumbuka. Akamwambia utaweka gari mafuta 30,000 40,000, utaenda kuosha nywele, utanunua na chipsi. Maana aliondoka na mtoto wa mume wake, kuna katoto ka shemeji yangu anakaa nako. Basi wakaenda kufika mjini, akasema hivi leo ni tarehe 12, kesho birthday yangu. Nipite hapa, ningoja nipite sehemu nipige picha za kuposti. Basi dadangu kawasha gari kaelekea maeneo ya Tilapia. Alipofika Tilapia pale akapiga picha hapa mwanzoni huwa kuna view nzuri, akasema ngoja nipige picha hapa haraka nirudi nyumbani, pasina kumtaarifu mume wake kwamba anaenda kupiga picha Tilapia. Basi alipofika nyumbani ndo mzozo ukaanza. Kabla mzozo, dadangu mwenyewe akamwambia mume wangu, nisamehe, kuna kosa nimefanya, nimeenda kupiga picha bila kufanya nini? Bila kukuomba ruksa. Basi akamwambia kuna mtu kakuona hapo Tilapia, ananiambia tunaona gari yako hapo imepaki, mke wako kaingia humo. Inavyosemekana mtoto alibakishwa kwenye gari, umeingia kufanya nini? Ndio maelezo. Akamwambia mume wangu nisamehe, mimi nimepita tu kupiga picha, kesho birthday yangu. Na picha zenyewe zilikuwa ni za simu, wala zilikuwa sio za kamera. Kwa sababu alimwomba, kuna dada akamwambia, huyo dada anaitwa Tekla, akamwambia Tekla, naomba unisaidie kupiga picha. Ndio hizo picha tumeona ameposti tarehe 13 mwezi wa 5 aki celebrate kwamba ni birthday yake. Mume wake akavuka kutoka kisiwani kuja huku nyumbani kwa ajili sijui kwa ajili ya ugomvi, sijui kwa ajili ya nini. Basi alikuwa ameenda siku hiyo kufanya maemezi hapa na pale. Kufika nyumbani saa 1 akamkuta mume wake. Jinsi alivyoingia ndani ilikuwa ni kama tatizo tayari limeshakuwa kubwa, kwa sababu mwanaume alikuwa amefume kapaniki. Wakaanza kubishana. Unaanza wewe mwanamke unaenda sehemu za kupiga mapicha hujaniomba ruksa. Akamwambia mume wangu, nilijua nikikuomba ruksa utanikatalia, na mume wangu, mbona hizi picha nimepiga ni za simu tu, ni za kawaida, na nilikuwa na Ashrafu mtoto wako, hakuna chochote, hakuna kitu chochote kibaya nimefanya. Muulize Ashrafu huyu hapa. Akamwambia mbona Ashrafu ulimwacha kwenye gari ukaingia Tilapia mwenyewe? Kwa hiyo ndio ugomvi wa kwanza, ikapelekeana mtafaruku, akasukumana, akamsukuma, alimsukuma mara tatu tofauti. Mimi na mzee shemeji acha kugombana. Dada naye akamueleza, mimi siwezi kuishi ndoa ambayo haina amani, kila siku migogoro, makelele, mimi nimechoka.